Kwamba shule hii ya sekondari ya Thaaqafa ina wanafunzi wa kidato cha sita ambao wameshasajiliwa 306, lakini walioripoti mpaka sasa ni wanafunzi 10 tu. Hili linaonyesha upungufu mkubwa mkubwa mno, na wanafunzi hao kundi kubwa ni la wanafunzi wa day ambao nao wanatoka hapa hapa. Nitoe wito kwanza kwa uongozi wa shule, kuanzia sasa hivi watafute wazazi, wapigie simu, waambie mkuu wa wilaya anasema wanafunzi hawa wao wameshafika hapa. Lakini vile vile ni vema Tanzania tukawa watiifu wa maelekezo ya serikali. Agizo la serikali limetolewa muda mrefu, kwa hakuna sababu ya kuendelea kukaa na watoto. Toka mwezi wa tatu tumekaa na watoto, mwezi wa nne tumekaa na watoto, mwezi wa tano. Nitoe wito kwa wazazi wengine wote mliobakia 200 karibia na 95, muhakikishe watoto hawa wanakuja haraka leo leo, wao wameshaanza kuja hapa shuleni.
Majina yangu naitwa Ramadhan Sikitia, mkuu wa shule Thaaqafa Sekondari. Tumeitia wito wa kupokea wanafunzi wa kidato cha sita na kwa sasa hivi tumeshaanza na tunaendelea na shughuli la kuwapokea. Kwa sasa hivi tumepokea wanafunzi wachache, lakini tunategemea mwisho wa siku wa leo wanafunzi wetu 300 watakuwa wameshafika, kwa sababu wengi wazazi wanatupigia simu wanatuambia wako njiani, wanakuja na watoto wao. Sanitizer zipo za kutosha, wafanyakazi wanavaa barakoa, mnaona wote, na tumeweka utaratibu kwamba kila mwanafunzi anaingia ndani anavaa barakoa, na tunahakikisha kwamba kila mwanafunzi na mfanyakazi anajilinda kulingana na mwongozo tuliopata kwa serikali, na tumeweka mikakati mbalimbali mingine ya kitaaluma. Wanafunzi wanapofika wote, taaluma itaendelea kama kawaida. Walimu wapo tayari kufundisha.
Jina langu naitwa Mustafa Mbisa. Tutajitahidi kusoma kwa bidii kwa kila namna kuhakikisha siku zilizobaki hizi tunafanya vizuri sana.
Kwa majina naitwa Ikrima Nasor, nasoma HKL katika shule ya Lake. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais that tutaperform vizuri. Asante.
Maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, tumenunua vipima joto, nafikiri mtakuwa mmeona pale getini, lakini kipo kimoja kwa ajili ya hosteli ambapo wanafunzi kila siku watakuwa wanapima. Lakini pia tumeandaa ndoo za kutosha kabisa, na ndani ya hizo ndoo kuna maji ambayo tayari yana sabuni kwa ajili ya kunawa. Kila mwanafunzi anapoingia ananawa, getini wanaanzia wananawa, wanapofika madarasani wananawa. Kabla mwanafunzi anapoingia darasani anapaswa kunawa.